We've got some huge development coming in from Tanzania. Listen to this. The Tanzanian youths are now marching towards State House. This is day 3 of the protest, and it seems like things are getting more volatile. Samia Suluhu, on the other hand, has been advised by the intelligence community that, listen, if you are announced as the president and these protests persist, then you have to be ready to go back to Zanzibar because there might be no protection around the mainland Tanzania. That's a story to watch. Let's see how it goes.
Karibu tena mtazamaji wangu kwa mdahalo wa Kaski ya leo. Nakwambia Tanzania hakukaliki. Tanzania wameamua wataandamana usiku na mchana. Maandamano yaliyoanza tarehe 29 siku kuu ya uchaguzi yamegeuka na kuwa machafuko makubwa nchini humo. Na Mama Samia Suluhu hivi sasa tunavyozungumza hajulikani aliko kwa sababu taifa lake limeendelea kushuhudia watu wanauawa, watu wengine wanajeruhiwa, maafisa wa polisi wanazidiwa. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Mkenya, ikiwa wewe ni Muganda, ikiwa wewe ni Mwethiopia, tafadhali unapoamka, unapolala, tukumbuke ndugu zetu. Angalia jana wa Kenya kule mpaka wa Silale na Namanga walijaribu kuinfiltrate, walijaribu kuingilia kati wawasaidie wenzao. Hawangeshuhudia raia wa Tanzania wakiendelea kuhujumiwa, wakiendelea kuteseka. Na katika hafla hiyo wengine walipoteza maisha yao. Ni uchungu sana. Na tunavyozungumza tayari naambiwa msanii mkubwa sana Diamond, baadhi ya wasanii kule nchini Tanzania wengi wao walikuwa wanaunga serikali, wanapewa hela, wanakula, wanaendelea kujitajirisha huku raia wa kawaida wakiteseka. Sasa Diamond inaambiwa sasa hivi yupo nchini Kenya, Mombasa, Diani Beach. Aliamua kutorokea maisha, hali ya usalama wake. Mama Suluhu hajulikani aliko, ni kimya kwa sababu taifa lake linashuhudia machafuko. Human rights, mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu yameendelea kushutumu Tanzania na kusema lazima basi AU, EACC, SADC, umoja ule wa kimataifa uchukulie nchi hiyo hatua kali. Miji ya Dodoma, Arusha, Tandale, Kiala imeshuhudia machafuko. Biashara za watu, viongozi wale wa CCM, Chama cha Mapinduzi, biashara zao nakwambia zimeona taabu. Jana mtoto wake Samia Suluhu Hassan Abdul, kuna hoteli moja alikuwa anajenga pale Arusha. Jana waliingia kati, waliingia ndani na kulichoma hadi kwisha. Hii ni hali hatari kubwa. Maandamano kila siku yanavyoendelea, madhara yanakuwa mengi zaidi. Kuna mbunge mmoja aliyezungumza katika bunge lile la Tanzania, alisema hivi: usione wa Tanzania hivi hivi, wanaandamana mioyoni mwao, ile siku watajitokeza ndo mtaamini kweli Watanzania wamechoka. Na kiukweli maandamano ambayo tumeshuhudia hakuna mtu alikuwa anatarajia. Wengi waliona kama ni mzaha au kwa sababu tangu jadi, tangu enzi zile chaguzi imefanywa kadhaa nchini Tanzania, lakini machafuko haya hayajawahi kushuhudiwa. Ilimbidi Diamond delete posts zote alizokuwa ametundika katika mitandao yake ya kijamii, Twitter, Facebook, IG, akiuza sera za Mama Samia. Sasa hivi huenda jeshi la Tanzania likachukua usukani, na kuna fununu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anapania kujiuzulu kwa sababu hali si hali tena. Tayari bunge lile la kimataifa Limesema na kutoa taarifa kwamba uchaguzi wa Tanzania haukuwa wa haki na uhuru. Hebu niambie, Suluhu ametengeneza uhusiano mbaya na nchi jirani, nchi za kimataifa. Tamkalia vigumu sana kuliongoza Tanzania. Naitwaje? Julius Nyerere International Airport ilisitisha shughuli zake za usafiri kutokana na hali mbaya. Jana vijana wameingia pale wakaandamana, basi hali hiyo ikazua asintofahamu kwa sababu ilikuwa ni mamia na maelfu ya watu. Kwa hiyo sasa Tanzania sasa hivi hakuna kitu kinaendelea. Wafanya kazi waliambiwa na serikali wasiingie, wasiende kazini, wafanye kazi kutoka nyumbani. So tume ya uchaguzi pale Tanzania inaendelea kutangaza results au matokeo, na hadi hivi sasa Mama Suluhu anaongoza. Na unajua sheria ya kule, katiba anasema kiongozi akishatangaza hakuna kuenda mahakamani, si kama nchini Kenya. Kule ni hivyo, hauwezi enda kuappeal, huwezi enda kukata rufaa eti unapinga uchaguzi haukuwa wa haki. Kwa hiyo unaona jinsi ndugu zetu wanadhulumiwa, wanadhulumiwa kisheria, wanadhulumiwa kiuongozi, wanadhulumiwa kidemokrasia, hakuna haki ya kujieleza, vyombo vya habari vimezimwa, internet inazimwa. Yaani nadhani ule ni ukoloni. Suluhu anajaribu kuongoza kimabavu na ukoloni wake. Sasa ndo atajua hajui. Hizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usikose mbali, hii ni RN Media.
We nani? We nani unakaa nyumbani? We mtoto mwanamke au mzee?
Majamaa, ai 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 ai, ushasikia mwanafunzi anapita mwalimu ndi hawa. Ai, au meamua lazima mama aulale wamtoe State House. Mimi naomba ni Bulanda. Wa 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 wa. Bulanda si ati.